Asante sana na karibuni kwa wote ambao mko mnasikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 na kipindi ni Baraka 16. Ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, niko na Rafael Rojeseku.
Asante sana, niko tena kwenye kipindi cha Baraka 16 kupitia Baraka1 TV.
Baraka1 TV. Katika yale ambayo tutazungumza leo, kama mnavyoona tuko tofauti kidogo. Leo imebidi tufanye hivi. Hapa ni Biriba. Biriba groupema ya Kabunambo. Kabunambo ni hapa, na hapa kama tumekuja hapa kufanyia hichi kipindi hapa ni kwa sababu tunataka tukuonyeshe mazingira ambayo haujaona fasi nyingine. Tumeanzia hapa Biriba na tutachukua safari ya kwenda mpaka maeneo mbalimbali ambako kulikuwa kuna mapigano ya M23 na Wazalendo
Na wakishirikiana na jeshi la taifa FARDC.
Yes, na FARDC. Tutafika maeneo ya Sange, pia tutajielekeza maeneo ya Kigurwe, Kimuka, na Rusabagi, Ndunda, Kigurwe.
Kimuka, Rusabagi,
Haya maeneo yote tulikwenda kutembea, na baada ya kwenda kutembea kule tulikutanana na mambo mengi sana Moja kati ya vitu ambavyo tulikutana navyo kwanza ni Kigurwe kuna vijana wa aina mbili.
sana.
Kuna wamoja ambao wanasema licha kwamba M23 ilikuwa Kigurwe, lakini hawakupata shida kubwa sana kutoka kwa M23.
Na wakasema vijana wao wote wako, hakuna hata mmoja.
Wote wako wanajulikana, hakuna hata mmoja mwenyewe alipotea.
Ndiyo. Alipotea.
Na pia Kigurwe tukutana kuna makaburi ya pamoja kwa kambi ya magaidi wa M23. Yale makaburi ya pamoja ndio watu walikuwa wanajiuliza eske ni raia ndo walizikwa mle ndani ama ni wanajeshi? Lakini raia wanasema kwamba sisi wote raia tuko sawa, tunajuana.
Tunaelewana, tunajuana.
Ehe, hakuna walipotea,
Huenda waliokimbia nchi jirani ya Burundi
labda, lakini wenye tuko humu ndani tunajuana.
tunajua.
Sasa ikaja kwamba iko saa yale makaburi ni ya wa M23 wao wenyewe.
Hii na
Kwa hiyo ehe, na hiyo ni ile vita ya le sisi na le sept, kwa kuanzia le 5, le 6 na le 7 ilifanyikana maeneo ya Kigurwe ambako walipata shida kubwa sana kutoka kwa wazalendo.
system ya kupoteza trust. Yes.
Kwa hiyo kinachofanya ni tunaenda Kigurwe, tunaenda Kigurwe tuongee na wananchi wa Kigurwe, kisha baada ya pale pia kwanza tuanze kuwasikiliza wananchi wa Kigurwe wanazungumza nini, kwa sababu tulikuwa na deba ndefu.
Ndiyo, ndio wanazungumza nini?
Kisha baada ya hapo ndo tutarudi hapa hapa tuwaletee mambo mengine kupitia Baraka1 TV. Ewane, Kigurwe ndo usafiri wetu bana, tunaenda Kigurwe. Twende ile maisha ya nani ya zamani ya wakati wa Farao. Twende mbele mkamati huko kule mbele. Hivi ndo jinsi zamani tulikuwa tunaenda. Huku ni Kigurwe. Kigurwe. Yaani hapo hivyo ndo anapunguza mwendo. Kuna nafasi huku ukimgusa hivi ndo anapunguza mwendo. Na usema seme aende mbio. Yeah, sawa sawa. Haya, asante sana, tunashuka kwanza. Unaona ng'ombe anakoiona. Hao ndo wanalimaka huko na kubeba mizigo kila kitu. Ah. Uone kala Kiguru. Wapi?
Nyango.
Nyango. Ah. Ewa. Leo kwanza hapo utakunywa maji eh? Utakunywa maji kidogo. Hapo si? Sawa. Ah. Ewane ndo.
Usafiri wetu huu, na hawa ndo wanyama ambao wanafanya kazi huku, wanalima, wanabeba mizigo, wanafanya mambo yote huku. Tunaenda ku Kigurwe, Ndunda, Nyango na nafasi nyingine wapi kuma eh?
Kimuka, Kimuka, Sabagi, Sasira, Kaberagure.
Kimuka, Rusabagi, Sasira, Kaberagure. Aya! Kama village na hizi. Bembe tu walikuwa huku.
Eh.
Ulionaka? Ah. Pia kwanza nipatie mfumo mmoja kidogo. Huyu bwana mdogo anaishi huku. Tunakaa huko ama huku?
Huku.
Huku. Haya bwana. Sawa. Mazingira yetu sisi ni ku make sure kwamba tunazunguruka fasi zote ambako kulikuwa kuna magaidi wa M23, na tukasema ni muhimu sana tushuke maeneo ya chini ya Sange. Kwa mnasikia Kigurwe, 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 Kigurwe. Haya, hapa ndo tuko Kigurwe. Unaona? Hapa ni Kigurwe, tuko ku zone de sante ya Ruzizi village Kigurwe. Ni kubwa, ni kubwa kama unavyoona. Haiko ile ma village yenye utakutakuta kwamba iko ovyo ovyo, hakuna sijui nini. Hapa naona kuna maji licha kwamba sio sana, lakini nyumba nyingi ni za mabati na kuna mazingira mazuri, mazingira mazuri ambayo yaliyofanya M23 wajiulize kwamba hapa tutapatoka namna gani. Kuna pia shule za maana ziko pale, hata nyumba, kuna nyumba pia za kisasa tu ambazo zinajengwa kama unavyoona kule chini. Unaona? Sasa tutazungumza na wakaaji wa hapa angalau hata tupate kujua jinsi walikuwa wanaishi kipindi cha M23 na matatizo ambayo waliyapitia wakati vita iko inapiganiwa hapa Kigurwe. So tunavuka upande wa pili huku, naona kuna watu wanachoma choma nyama hapa, nyama za Kigurwe hizi. Haya bwana. Mambo sawa?
Salama.
Ya, kwema.
Kwema.
Bwana, nafikiri wewe ni mkaaji hapa Kigurwe.
Ndio, niko mkaaji hapa
Hapa Kigurwe ya. Watu ambao wanakuangalia kwanza wanataka kujua tu tunaongea na nani hapa.
Kwa majina ni Mashimango Murambisa Alfred, niko mkaaji hapa Kigurwe, même représentant wa structure de protection communautaire. Ile pancarte yenye mliona pale, si ndo tulishimika pale.
Okay. Embu niambie mazingira kwanza ya Kigurwe kwa leo, leo mmeamkaje?
Kwa leo kuanzia lundi kufikia muda kama nao hali iko shwari. Iko shwari paske mwingine imedhibitiwa na wazalendo. Vraiment hali iko sawa kuanzia depuis départ ya AFC M23 kufika siku hii hali iko sawa.
Sasa turudi nyuma sasa. Wakati M23 wanaingia hapa Kigurwe, wewe ulikuwa hapa?
Nilikuwa hapa wakati waliingiaka.
Wakati wanaingia ulikuwa hapa? Na umeishi nao hapa?
Nilikuwa hapa. Bo, niliishi nao hapa muda wa mwezi moya, kisha ingine mwezi nikatoka.
Ukatoka.
Kuangalia hali jinsi ilishachafuka, mimi nikatoka.
Yeah. Kuna taarifa tumezipata, wanasema hao jamaa walifanya mauaji mengi haya maeneo na walikuwa wanawazika watu kwenye mashimo ya pamoja. Hii taarifa huku kwenu zikoje? Uko nazo?
Bo, jinsi viliko kufatana na jinsi waliishi na watu hapa. Kwanza leo jana nilikuwa témoin mepeke. Kuwa témoin, tulipata ripoti saa watu wa shirika la Msalaba Mwekundu, tulipata ripoti wakatuambia kama pale yulu kuko shimu yenye lishaanza tosha maodeur za mbaya.
Yulu wapi?
Hapa hapa kukaa kwenye balikuwa.
Hapa kukaa?
Kwenye balikuwa. Ase zile shimu zilishaanza toa maodeur za mbaya. Tulifika pale tukakutanisha shimu mbili. Shimu mbili yenye hatukufanya tu, hatukutosha tena ile mabudongo tuangalie watu wangapi wenye wako ndani.
Kuifukua.
Lakini tulikutanisha zile shimu mbili ziko pale na mainzi ziko za mingi pale. Tukajitahidi tena tukakamata budongo tukaongezea kuzile zile shimu.
Tukaongezea pale hiyo.
Hatujui sasa kama ni baraia kama ni basoda, ile ndo vyenye tuwezi shuhudia.
Ewa, wewe unasema sio baraia ni basoda? Una uhakika na hilo swala?
Mie nina uhakika. Mie sikutokaka.
Aha.
Ile wakati ilikuwa siku ya tatu.
Hebu sogea kwanza kidogo, sogea huku, sogea huku kidogo ndugu yangu. Sasa unakula mnofu afu unapatia nani mfupa imbo? Unaona mama anakula mnofu afu imbo anapatia mfupa. Sawa? Sogea kidogo hapa hivi tuongelee hapa. Hawa bwana ni wakaaji wa hapa. Erezima tuko na mtu ambaye anahusika na masuala ya tuseme ni kitu cha kitengo cha afya ya cha afya Msalaba Mwekundu.
Msalaba Mwekundu.
Pia tuko na ndugu yetu hapa, yeye ni mkaaji wa hapa. Alishuhudia kila kitu. Tuanzie hapa hapa. Unahisi wale watu ambao wamezikwa pale ni wanani?
Ni basoda ya M23. Nisikia wakati baligombanaka na bazalendo ndo wakati bali basoda balikufaka.
No.
Bakajitahidi bakabazika bope.
Leo peke.
Na sie bakaaji bale bawili ba bazalendo benye balikufaka ndio tukabazikia pale. Na iko batu depuis batoke wakati balifikaka na gisi balitoka vraiment kila mtu aba bazee tulikuwa hapa hatuwezi shuhudia ase kuko kitendo balikamataka mtu mwai mwingine ase bamuue. Hakuna mtu mwenye anaweza shuhudia ile. Balikuyaka isikie juu tulikuwa tunaogopa na tukaishi nabo polepole polepole polepole, bakafika wakati wa kwenda habakubomolaka nyumba ase baibe. Ni ile tu wakati ya événement, wakati balipigaka masasi bako banagombana, ndo bamoya benye habakukuwaka balikuya ingia mu manyumba banakutanisha balisha bapeleka kama ni ma énergie manini ndo yisi vitu vilikuwa ase bakamate mtu mwai mwingine ase bamumbebe baende muua, hapana,
Sa Bambebe bamtie mkijeshi kwa kinguvu.
hakuna.
Aufanya mitingi yote hapo.
Mitingi Balifanyaka.
Meeting. Bakawambia nini?
Balisemaka ebo habakosi basoda na ebo nabo ni bazalendo bako banapigania haki.
Haki gani waliongea?
Ase balisema kama ebo ni bakongomani.
Mwingine yao.
Ase
Sawa, okay. Twende pole pole. Ulibaona? Ulibaona macho kwa macho? Eh?
Si walikuwa hapa mu.
Vis-a-vis.
Si ndio hapo?
Na tulikuwa tunaikala nao baboya hivi tunasimama na
Okay, sawa. Banasema hivyo ni Bakongomani. Est-ce que c'est vrai uliona ni Bakongomani?
Kusikia mlikuwa bakongomani, mko batu wenye bako banaongea Lingala
Sawa, sawa, si ndio nasema mkundi yabo yote. Unanasema bo niliona kuko hapa biko hivi, hapa biko hivi na biko hivi. Sasa wewe uliona. Uliwaonaje?
kwa kweli mvenye tuliona kuko Banyarwanda ba Rwanda, na kuko Banyarwanda ba Rutshuru, na kuko Bakongomani aba kata nyama balikamatiwaka
na mko bakongomani.
Ba balikuwa ndani.
balikuwaka mondani basamatira.
Aha.
Bo, labda naweza ongezea pale wenzetu kuna saa walisaulika humu tuko na garçon moya balibanaka depuis leo hayaonekana.
Unaona?
Garçon mwenyewe wanaitaka Bata.
Bada.
Bata
Ule yeye alisemaka kama alikuwa mzalendo.
Bada.
depuis leo hayaonekana.
Unasikia mzee? Alikuwa mzalendo.
Huyu balikuwaka banamkamata wa bazalendo, tulifungiwaka na
Huyu walikuwa wanamkamata na ni mzalendo.
Mbona yeye balimwachiliaka
Kufika nani, kufika Luvungi akarudi. Yeye ule kiana wakati waliendaka sema pale bako wanapenda se notable amsemeye, akapita nasema se haba ndo basoda ndio benye mie napenda, haiko kule kwenye nilikuwa sikukuwa nakula. Tunasikia kama ule alishapenda, akapita nasema kama takuwa soda. Sasa soda tutaiwa kwenye alienda me benye balikatalaka balibarudisha.
Uone kuna story yake ingine.
Huyu balikuwa wanamkamata,
nini bwana
Kisa nini? Bali kufungia nini?
balimfungaka juu ya affaire ya ule aseme mimi ni mkubwa wa wazalendo.
Ah.
Wazalendo.
Ah. Bakakuweka wapi?
Balinibebaka tu kule kwabo, bakanifunga kwanza kitambala mu macho, sasa bakanibeba bakaenda nidumbukiza mule mwa ile shimo yabo pale, nilalaka kule akatoka iko na matrezere kisha
Mhm. Mhm.
Yaani uko unafungana mchini.
Bali balikwambia nini kingine kenye balikwambiaga saa banakufunga?
Balo.
Hapana, penye baliniambiaka tu, mi baliniambia niitike kwanza kama mi ni mzalendo, na mi nikamwambia hata mie siapimaka, twende mkishaona na table mumwambie kama yeye anijui, kama nasema huyu ni mzalendo mfu
Ni mzalendo. Ah,
wakauliza na ule ule akasema hapana, huyu haiko mzalendo, haiko mkuu.
haiko mzalendo. Ah.
Akamlibere.
Eske uko na uhakika kwamba Mwikigurwe hakuna hata watu wenye walipotea mu mikono ya M23?
Hakuna,
Una uhakika na hilo?
nina uhakika kusikia ni ule tu mwenye alipitaka nasema mbele ya shefu asemie Hii ndio kazi yenyewe nitafanya hapa, ndio basoda niko nakula mzuri. Ndio mtu mwenye hakuonekana ule alipendaka kisoda.
Haya, watu wa Msalaba Mwekundu mnasema haya hapa Kiguru.
Bo, mie gisi naweza sema mie gisi biko paske bale bajamaa walikuwa na stratégie moya. Stratégie gani? Bakipenda kuua mtu, batu ba Luvungi walikuwa wanabatosha kule, wanabaleta Sange, wanafungiwa pale Sange. Batu ba Sange swate wanabatosha Sange, wanabeba Luvungi ubie Kamanyola. Ndo maana leo pale pale Bwiza balisha découvrir ma crânes za watu zenye balizikiwa pale mshimu ya pamoya, na hapa hatuwezi vitemuanye, lakini musiku tutaonaka tu ma crânes ziko hapa, paske ile shimu mie siwezi hakikisha kama ni basoda, kama ni basoda ubie ni raia, lakini ile shimu tu tuliona iko pale, hatukuangalia venye viko ndani, siwezi shuhudia,
Kama wewe baka
Ni wasoda wewe ndio ulibazika.
Unaona pale pale hakuna
siwezi shuhudia pale.
na mubale basoda benye
mtu, hakuna raia mwenye alikuwa anafika pale.
Si ndio?
Mais depuis bafike hapa hakuna mwai mwingine ubia huku chini mtu mwenye balideplace
basoda benye balikufaka pale na bakukuwaka mubale benye balikuwaka hapa ni bale benye balikuwaka patia wenzao msaada.
Rusabagi kuko garçon moya depuis leo hayaonekana, si ndio?
balimkamatia Kasange, haiko hapa, baliuliza hapa mwai mwingine ya Kiguru.
Si mtu wa Rusabagi?
Usikie kwanza swali
Ndio mimi nasema
Anauliza tena na Rusabagi
ava M23 ilifikaka hapa kakuko mtu mwenye alipoteaka mwai mwingine, ndio question ile, na sisi tukasema hakuna,
mwai mwingine hapana, tukasema tu ule garçon moya.
ule yeye alitika kisoda.
Mwalimu mwingine hakuna.
hakuna.
Haya, gisi mlikuwa mnaishi nao sasa, ile kuishi nao mlikuwa mnaishi nao sawa sawa na gisi mngeishi na serikali yetu, mlikuwa mko huru mnafanya kile mnajisikia, ama kuko na malimite zenye mlikuwa mko nazo?
Bana, tulikuwa na hoga ili hatuwezi kutangaza, japokuwa walikuwa hapa tulikuwa tunawaogopa,
Sogelea kidogo.
japokuwa walikuwa hapa tulikuwa tunawaogopa juu kwenye walitokezea kule Magoma, ha?
Tulisikia mabari
Mainfo zao tulisikia kama waliwaka watu sana kule, waliwaka watu Goma, Makabare, Walikale, wakafika Bukavu wakaua watu mbo nchi zikaanza lalamika, ha?
na Uvira
Hawa wana ona biko banaua watu sasa, penye batakuwa tawala nchi banakuwa banaua watu kiolela. Bakafika huku Sange, Luvungi bakaua watu mbarabara na mabombe, Sange bakaua watu na mabombe, Luberizi, Kiliba bakaua watu na mabombe, eh?
na Mitarule
Ile mabombe sasa nje katuogopesha, Tukasema hawa bwana na huku kwetu hakuna wenye waliwapiganisha sawa. Sange hawakuwapiganisha, lakini waliwaka watu 39.
Kwa hiyo mwe hapa mlikuwa mnaogopa tu.
Hapa sasa kuya kufika huku sasa, pana hawa wajamaa hawa hatuyaaminia hata, inaonekana tu mkisilansie batakuwa banatuua, lakini kisha kufika hapa tukaona kalme iko, bakaanza sema hey, msitu mnatuogopa siye njo bamoya, kama mwenye ataitika kijeshi akuye tu na mwambie watoto yenyu biko wapi.
Sasa wanakuja mkaanza.
Sisi tukasema batoto yetu sie kwenye biko hatuyui, kama nyie mtaenda bafata kule mwende kule. Asema mko mnafichika watoto yenyu, na si hapana, hatuwafichiki. Sasa balikuwa anza onana kule chini kwanza limoya bakwetu bakafika huku, hakuna mwenye M23 alikuwa hapa. Bao bakasikia sasa balikuwa kule Sange, bakasema banaanza fika Kiguru, ndio bakabafata huku kwenye viko ngambo ya mai huku ngambo ya Rulimbi,
Rurimi.
Ulimi
eh? Bakafatia bazalendo kule, wakaenda pigana kule. Mafaa yenyewe ilitoka kule, sie tuko baraia, kulikufaka baraia watatu, baraia watatu, wale bajeshi gisi wanakufaka hatuwezi elewa. Mbo wakatoka kule karudile Sange, wakapita wanashimika hapa Kiguru. Walikuwa walishatoka kule bakadeborde, si hatukubaonaka, tulisikiaka tu juu sie tulikuwa kama manyumba, tulikuwa tunaogopa. Mwenye alikosaka wakati alipitaka naingia mnyumba, mwenye alipataka wakati alikimbiaka mbele busubuhi busubuhi wala busiku.
Lakini hakuna mwenye alipataka wakati ya kutoka nje juu ya masasi. Juu masasi ilianzaka 6 na kosa ikakuwa kuisha masaa 3 ya mchana.
Wakababeba ti mpaka wakawatukia Sange
Hapana, habakubatoshaka hapo,
Wazalendo ndio wenyewe walipandaka wakafika pale muka
bakagombana. Kisha kugombana kama masasi ilishaka, si hatuwezi yu ndio wazalendo bakajiretire tena bakarudia na ba M23 bakabafuatilia bakafika hapa mwingine bakajiarete, na kuna raia mwenye alikufaka mwa hii mwingine tangia baanzie vita
na ba M23 amkubaonaga.
ba M23 benye balikufaka hatukubaonaka.
Eske mnasahau ile system ya ba M23 kwamba banaua raia fu banasema sio ni mzalendo? Haiwezi kuwa ndo michezo yenye
Raia angekufaka hapa, sie tuko batoto ya mwingine, tungeiwaka mwenye alikufa
Tungejuaka. Tungejuaka.
Fulani haiko
fulani haiko.
mnajuana mwe wote mnajuana.
sana,
Ndio
kutoka pale yulu mpaka hapa chini.
hatuwezi shuhudia uongo eh?
Kila mwanaume naweza nikakwambia hayo jina na mtoto huyu mwenyewe shauri.
Si hatuwezi shuhudia uongo juu aseme ba M23 tubasemee uongo juu balishatoka, hakuna raia mwenye alikufaka humu.
balisha
Ewa,
Venye balikufaka ni basoda bao wenyewe kwa wenyewe tu.
ya si lengo letu sio kwamba ni kutaka kutafuta ujiko kwa M23 ama kwa wazalendo, hapana.
Hapana.
Tunataka tujue kila sehemu walikuwa wanaishi namna gani. Na hapa Kigurwe wakaji wanasema licha ya kwamba tuliwaogopa hatuwataki, lakini hamwataki.
Okay, sawa. Balikuwa banafika humu.
Tena kwanza hapa Kigurwe mlikuwa mnapenda ba M23.
Si tulikuwa tunaogopa. Alikuwa nakuya, bwana, nipatie 1000 francs.
Mimi niko na maana yangu kusema kwamba licha kwamba mlikuwa hambapendi,
Chunga sasa. Hatukuwa tunawapenda tu.
hatukuwa tunawapenda.
lakini hawakufanya pia maofu
Hatukuwa tunawapenda.
Hapana, hapana kabisa, mwani
kwenu.
Ile ya kulomba lomba tu, nipatie 1000 francs
Ndio hiyo.
ndo kazi ya
nini.
Ile ndo yenye ilikuwa inatuhangaisha.
Na wakati ya vita ile ilikuwa inatuhangaisha.
Kumbe na ndivyo hivyo.
Ile ndo yenye ilikuwa inatuhangaisha ile.
Pesa ngashimboke.
Balifungaka na watu humu.
2000 francs, 1000 francs.
Balifungaka na watu.
Wanasema oh wazalendo. Salongo vipi hapo?
Salo
Salongo ni ya bitidi.
kwako saa 3.
Salongo ilikuwa inafanyika lakini balifungaka watu.
Hapana, juu ya
Mamande hizi za mingi.
Mamande balitosha kwa wenyewe balikatiwaka mamande.
Salongo ni mtu
Mataxi mko mnalipa sawa sawa?
Tax hakuna.
Hakuna tax.
hakuna.
Walikuwa bado kabisa kutax.
Kwa bado kwanza.
Lakini tulikuwa tunawaogopa mtu
Haya. Bo, kwa hivi maisha sasa mnaona ai rituru ya serikali.
Na kwenda balituibaka.
Bali bali mkwenda.
Wakati ya vita balibaka manyumba.
Ile wakati ya vita ndo baliingiaka umanyumba
Ile siku ya tatu balituibaka.
Baliingiaka manyumba.
mekwa kwenda.
Mie balinibebaka radio, bakanibeba pano, bakanibeba bateri ya 20 ampere na godio na vengine na vengine hivyo vile haviwezi kosekana, ni kawaida.
Na wewe nini walikuibia?
Hapana,
Yeye habakuingiaka.
Hawakuibia.
usikie mtu mwenye alikuwaka ndani munyumba abakufika kema.
Nyumba ilikuwa haina mtu ndio walikuwa wanabomoa.
Haina mtu. Ule mwenye alikimbiaka.
Usikie balikuyaka bihuha, sijui kama ndio gisi wanavisemaka mkiswahili, bakaambia batu bamoya bamoya bakayua bwana kesho batakuya gombana hapo.
Bana baba iluganga bana yabaki.
Bamoya sasa ndo
Wakaanza tu.
Anza toka.
bakaanza toka bakaenda Nyamongo wenyewe walikuwa wanakutanisha, hakuna mtu, banaingia ndani banakutanisha kama mko emwe vitu hali banapeleka. Ndio vile me kwa kuenda vraiment habakutushe na mtu ase bamunyang'anye kitu,
Si waliiba mkwenda sasa na nisema
baliiba ile wakati ya vita
sasa wanaanza enda, si ndio walienda sasa?
Iko nakatalia nini?
ile siku.
Na mbuzi walifungulaka mbuzi pale.
Sasa wakati ya vita panaweza kukosekana vitu vyenye vitaibiwa
Sasa mtu akishasemesha ukweli, mwenyewe alipelekaka hiyo mbuzi alifurahi. Mtamu. Mwenyewe alipelekaka hiyo mbuzi alifurahi.
Hapana, huyu bora.
Sasa hata sema kama walimuibaka mbuzi yake. Kama wewe hawakukuibaka, wewe sema tu kama hawakukuibaka.
Ane moselma balibaka.
Baliibaka ma energy balipeleka bumazembule balipie.
Telefoni yako waliiba. Wewe unabisha nini?
Hawakuiba.
kwenye palisha lia lisasi mzee, hapawezi kukosekana na baraia bo peke banakuwa bana déplacer.
Baliibaka. Kama kupatia yake iko.
Na hapa kwetu hapa chini hivi balibaka mangombe.
Na hapa kwa hii nyumba balibaka hapa makarto ba ma energy. Na hapa nyumba.
Haya, naona mzee Alida huyo. Jambo jambo.
Vita hiyo na ingine vita, na jana imetoweka, na leo Mungu
Kwaya wa.
Niko nakia kule chini kule.
anazijua vita zote ninazo.
So unaona?
Vile mzee.
Ah, okay.
Vitu viko bien.
Ah, vitu viko bien.
Sisi tulikuwa tunasinzia mzuri, tulikuwa tunaogopa,
Ulikuwa unajiwaza kama tutatuona hapa Kigurwe tena. Ona tunaishi.
Mlikuwa mnaogopa.
hatukuwa na amani, tulikuwa tunalala saa moja.
Samoya
Sasa utasema kama uko na amani saa moja unakuwa kuku.
Sasa mi kuna kitu hapa Kigurwe kwenye kinanishangaza kidogo, sawa? Wakaaji wa Kigurwe wao wako hivi, walikuwa naogopa ndio, lakini tuliishi nao sawa, eh?
Tuliishi nao sawa,
Eh.
hakuna kuishi sawa.
kama kwake aliishi sawa, mie kwangu hapana.
Basi tuseme tu hakuna sawa yenye tukuwemo
Mie hapana. Mie hapana, hatukuwa tunaishi nao sawa.
Mungu tu alifanya maishara yake,
Utali mchezo kabyongo tingata ni muhenga mtama ushamunira sawa we.
na
Utakuwa sawa na mwenyewe umetafuta.
hakuna security mzuri yenye ilikuwemo.
Mtu akuwa analala na suruali asema huko nalala sawa.
Sasa vile mwe bamoya, kuko bamoya, muko bamoya mjini, lakini muko bageni.
Kwanza bamoya habakuwa wanalala humu.
Mwache wenye bako banasema, wenye tulikuwa tunaona tuseme. Hapana wewe mwenyewe uko pembeni, hapana ukula na wenye uko pembeni uko unasema. Sie ndo wenye balikuyaka humu wakatoka tuko tu.
Kwanza huyu walimfungaka.
Ile tulishaviongea.
Sinisha babia. Sisi tunasema tu hivi, mwache wenye balikuwaka sirtere, baongee
Haya bwana.
Tulikuwa siritere.
wenye banaongea, lakini
Na ndo mzee wa nyama pale. Nyama zako hizo.
Na kwa bamoya benye walikuwa
Nyama
Eske bwana, nyama
abasogelei.
mimi hapa nilikuwa naangalia.
zako hizo.
Unaona sasa hivi chunga, wanasema sema ni nyama zangu hizi. Hapana, haziko zangu. Hizi ni za mbuzi. Hizi ni za mbuzi. Zangu ndugu yangu. Ona, zangu zinaweza zikawashindisha hapa kujua.
Sasa benye biko wanasema kama tulikuwa tunaishi nabo bien. Juu ya nini sasa wakati walikuwa hapa hatukufete? Wakati wanatoka ngoma zikalia hapa, shangwe zikakuwa na vigelegele.
Tunapete haya. Na ndio nilitauliza hizi nyama eske ulikuwa unazichinja ile wakati hizi nyama ulikuwa unazichinja
Sasa huyu kwanza hakuwa hapa. Wewe ulikuwa unakanyaga hapa wewe.
Mimi nilikuwa nishaacha juu ya nini?
nishamwambia.
Sasa
Juu mie nikishatuna hapa. Mwenye nakuya tu analogota nyama na nani.
Ya bure.
hata lipa
Na ndio maana nikaacha kwanza kazi.
Na
na ma energy
Wacha mimi hapa. Sasa vile leo hivi ungekuta leo singekosa hata 5000 6000 ndabaliza. Uliza hapa wote watakwambia. Prezo kuya, prezo kuya, prezo kuya. Leta Simba, leta sigareti.
Na sasa ulikuwa unawapatia kusikeni barafiki yako. Usema moyo si walikuwa wako wanakutafuta. President yuko wapi?
aponyeshe mwili tu.
Mzee, haiko ndo mwili hii yenyewe nilikuwa nayo. Hata baulize na wewe.
Tushagonda, hatukuwa
Kiufupi
Haiko ndo mwili.
tunasinzia.
tu hakuna amani yenye tulikuwa nayo, hakuna.
Hakuna amani, ndio la msingi, hatukuwa na amani.
Kwa sasa hivi mazingira iko sawa.
Hivi iko sawa, iko sawa kabisa.
Hivi tunajisikia leze pia.
Watu wako nafikisha ma 23h wako nje.
Juu hangeona watu hivi. Juu manyumba zilikuwa zinafungiwa, jamaa walikuwa Burundi, wengine Uvira, wengine Kiliba, wengine Sange. Mtama kwenye hakuna kwenye kuko amani. Mpira hatukuwa tunaangalia. Vya masinema kete, vya maradio kulilisha hapana,
Hakuna.
Hakuna.
masinema hapana. Pale tutasema kama kuna amani kweli.
Na ile kuikala watu tano sita fasi moja.
Oho, ile wakati mtaipata
Saa moja inafika kila mtu kwake. Utasema kama uko na amani, uko na uhuru. Saa moja ya usiku.
Bwana,
Hautasema kama uko na amani mta.
tunashukuru sana wakaaji wa Kigurwe.
Hivi asante.
Tunashukuru sana kwa haya maongezi. Baraka1 TV imekuja kutembea. Hii nini tena kidudu?
Kinyuki.
Ile haikulanaki sana.
Baraka 1 TV.
Ndiyo.
Unasikiaga? Unaona watu wa Kigurwe wanafuata Baraka1 TV. Okay. Tunakuja tungali tutazunguruka sehemu mbalimbali. Now, baada ya kurudi Kigurwe na baada ya kuzungumza na raia wa Kigurwe, tunaenda kuvisite kambi ya M23 wenyewe walikuwa.
Mimi nataka
Kuna kambi ambako walikuwa wameweka makazi yao M23 pale, walitengeneza maandaki
za mingi sana kuzunguruka.
ndefu nazunguruka hivi. Ndio maana mimi nawaambia kwamba M23 kwenye inafika haikuwagi na intention ya kutoka, Juu wanajipreparaka kivita zaidi sana, wanaweka silaha nzito, wanachimba maandaki, anachimbia hapa na anatokea kule.
Nzito. Inazunguruka, yani ikazunguruka ile nyumba yote pale.
Unaona? Kwa hiyo na hapo hapo pia tukagundua kuna maiti ambazo zimezikwa kwa pamoja, na hiyo ndo hali yenye ilifanyika kule maeneo ya Kigurwe.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo pia tutachukua nafasi hii kwenda kuangalia kile ambacho kimefanyika kule Kigurwe, pale kwenye kambi ambako magaidi wa M23 walikuwa wanawekea kambi yao na kwenye walizika wale watu wao. Ya watu wangapi?
Hapana, maana walikuwa natia tu wakati Nao mshimo mmoja wanatia ndani.
Mshimo mmoja. Ewa, hapa ni Kigurwe, Kigurwe.
Hapa ndio.
Na hii ndio ilikuwa kambi ya M23 hapa Kigurwe. Unaona? Unaona kisi balichimba mandaki. Ndio maana naambia hao watu hii tabia ya maandaki. Unaona? Kwa hiyo hata mpigane hapa hivi. Akijikwazia kiumu napika embe hapa yule.
Unaona hapa ndo kwenye soda alikuwa analala.
Unaona? Hapa
Hapa hapo hivi.
Akilala kia hivi. Basi.
Hapa utapiga tu utaikala tu hapa hivi. Mwingine asimama pale vile kuna kuontea mtu. Unakimbia, unakimbia hivi. Ukuta chini, uko chini. Unashimika wapi ingine.
Utakuta mtu anazunguka pa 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 chini chini anakuwa kule.
Hii system
Yeah.
Hapa ni maji yao walisikia pale.
Mm.
Na pale tena kwenye
Tuwe tuone na kwenye nyuma. Wale Kigurwe iko libéré.
Ni kantati kanyumba aka ni kanyumba. Unaona ule miti wote, ule wote ni manyumba tu. Ndo zenye walikuwa wanalala hivi. Twende hivi.
Tulikuwa nayo hivi. Eske mshapita huko kwa kutia mino?
Hapana, si watu walishinda imo leo kusalongo.
Afande pita mbele.
Watu walishinda imo kusalongo leo.
Ah, acha afande aende mbele bwana.
Eh.
Yeye ndo anajua tere.
Hapo ikimubana sina wewe pale takubana.
Hapo mimi ndaruka. Ah, I say. Hapa. Nafikiri tunaishia hapo kwanza.
Ndio, tuishie hapo.
Kwa sasa hivi tunaishia hapa. Kipindi hichi cha saa 6, mengine utapata saa 9. Saa 9 tutakuletea jinsi tulizunguka kutoka maeneo ya Kigurwe kwenda Rusabagi kwenda pia Ndunda. Baada ya Ndunda tukakuja nani wapi?
Kimuka.
Kimuka. Kimuka tukashuka titi titi titi. Yani unaona Kongo iko merveille. Tulifika fasi tukakutana na hizo zile ndege nini Manyange nyange, ndege za mrefu nyange nyange zinaruka.
Nyange nyange. Nyeupe. Ng'ombe zipo tu nyingi kama kawaida.
Ng'ombe zingine ziko za kutosha, zenyewe walibeba meupe, kumbe tuko na ng'ombe mingi sana, tuko na ng'ombe tiki tiki, walibeba zimoja, zingine zilibakia. Kwa hiyo haya yote tutakutana nayo majira ya saa 9.